Bana, tunaposema Kings Media tumekuja kuwashika, na hii inatakiwa kuingia akilini. Mambo ni mazito kweli kweli ndani ya klabu ya Yanga. Taarifa kubwa mno ambayo huenda hujui, Young Africans walikuwa wanadaiwa bilioni 1 na milioni 200 kwa wachezaji wote ambao walivunja nao mikataba wakaondoka, alafu wakawa wanaidai klabu hiyo. Hafiz Wontah Konkoni, unaelewa vizuri eh? Lakini pia ilikuwepo Skudu Makudubela, unaelewa vizuri eh? Magic tali kweli kweli, huyu alikuja alitambulishwa kwa mbwembwe mno eh? Lakini na yeye wamemalizana naye na wachezaji wengine wote wakina Okla kina nani wameshamalizana. Young Africans sasa wanasubiria tu taarifa kutoka FIFA kwamba tumewafungulia, lakini wamefanya maamuzi magumu kulipa madeni yote ambayo yamegharimu takriban bilioni 1 na milioni 200 za Kitanzania, kwa sababu ilikuwa kila wakilipa huku kidogo, huyu akiwa na mwenzie kalipwa, anakwenda FIFA anachokonoa kidogo, Young Africans wanapigwa bani. Wakaona a tunaharibu image ya klabu ya Yanga. Bilioni 1 milioni 200 zimelipa. Sasa hapa ruksa Young Africans kuwatambulisha wale wachezaji ambao wamewasajili. Ulikuwa unajiuliza kwa nini Israel Patrick Mwenda atambulishwi? Juzi kati hapa nikaleta taarifa za Ikangalombo kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini watu wanajiuliza mbona sisi wanatupa taarifa hii, kwa nini hatujaona klabu ikimtambulisha? Lakini uwanjani akaonekana, nikawapa pia na clip mkaiona, umeelewa vizuri eh? Lakini sasa Yanga wakipewa barua rasmi kutoka FIFA, utaona usajili huo wote ambao pia nilikuletea wataanza kutambulishwa mmoja mmoja. Hii ni Kings Media bwana, hakika tumekuja kuwashika. Muwe tayari tu kupokea taarifa za kina zenye ukweli ndani yake. Lakini sasa kuna mtu mmoja anaitwa Given Msimango, Yanga huyu na yeye washaanza kufungua dirisha la mazungumzo, na wakati wowote unasikia kuwa yeye ni mwananchi. Taarifa zikoje kwa Dominic SALAMBA, mwamba kweli kweli juu usajili huu? Sikia, iko taarifa njema kwanza kutoka Bat Quality, kwa sababu hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Tuungane naye mtaalamu hapa ili kusikia maneno mazuri kutoka kwake Dominic SALAMBA. Kwa vizuri ndio nimekupa taarifa kwamba Young Africans wameshalipa bilioni 1 milioni 200.
Mimi niko vizuri kabisa. Nafikiri ni taarifa njema kwa sababu kweli watu wengi walikuwa wanajaribu kuona kwamba kwa nini Yanga atambulishi wachezaji na nini, na kwa mara kadhaa tumekuwa tukisikia barua zikitoka wakifungiwa kusajili kutokana na madeni, na of course timu ilipita kwenye vipindi vingi sana.
Yes. Yeah. Yes.
Timu ilipita kwenye kipindi kikubwa sana cha madeni kutokana na system ambayo alikuwa anaitumia, mpaka baadaye anakuja anaingia mfadhili wao GSM ambaye ameingia. Kwa hiyo akawa na kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuitengeneza Yanga imara ambayo itakwenda kurudi kwenye ramani ambayo alikuwa nayo, lakini kazi ya pili ni kufukia mashimo yale ya nyuma. Sasa siku zote kwa mtu mwenye hekima huwezi ukaanza kufukia bila kuangalia mbele.
Yeah.
Kwa hiyo walifanikiwa kutengeneza timu.
Yes, very sure.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kwa hiki ambacho watakuwa wakifanya kama ulivyozungumza, maana yake itakwenda kufanya sasa timu iweze kurelax na kuanza kufanya vitu vyao bila kuwa na pressure yoyote. Sababu kweli madeni yalikuwa ni mengi ya huko nyuma na mengi yalikuwa yamerithishwa kutoka kwenye uongozi wa nyuma, na wote walikuwa wanafanya sio kwa nia mbaya, ilikuwa ni katika kuhakikisha kwamba timu inaweza kwenda, kwa sababu ukiangalia huko nyuma ushindani ulikuwa ni mkubwa, uwezo walikuwa wanafanya vizuri.
Yeah. Wanaitengeneza timu imara, yes.
Kwa hiyo kizungumza, nafikiri ni habari njema na itakwenda kufungulia milango sasa kuweza kuwatangaza wale ambao walikuwa wamewasajili ambao tumeweza kuona, lakini pia na wengine wengi ambao wanatamani, kwa sababu kwa sasa hivi wachezaji wengi barani Afrika wanatamani kuja kucheza Yanga kutokana na kile ambacho wanakifanya, lakini pia imekuwa ni timu ambayo inakubalika na kuwa na brandi kubwa katika ukanda wetu wa Afrika.
Ndio. Bwana, hiyo ni taarifa kutoka Young Africans. Kwa hiyo sasa rasmi Young Africans wakati wote wataanza kutambulisha wale wachezaji ambao waliwasajili. Kina Israel Mwenda na wao watatambulishwa rasmi na huenda tukawaona wakicheza kwenye mashindano ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara na ikimpendeza kocha kuwatumia hata kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini taarifa pia zikufikie kwamba Young Africans baada ya kuona taarifa kwenye meza yao imefika kutoka South Africa, Kaizer Chiefs wakabipi Young Africans wanamtaka Ibrahim Abdullah Bacca. Sasa Mwalimu Side yeye alishawahi kupita kule South Africa, alikuwa na Galaxy. Akaona hiyo taarifa akasema kama wao wanamtaka Ibrahim Abdullah Bacca, na mimi kuna mchezaji pale Kaizer Chiefs nilimfundisha 2020-21 anaitwa Given Msimango. Huyu ni mwamba kweli kweli. Kama wanamtaka Ibrahim Abdullah Bacca tuwape, lakini sisi watupe Given. Hapo ndipo palipokuwa kidogo na kautata. Sasa leo nataka tufahamu Given ni mchezaji wa aina gani, lakini vipi akija kwenye ardhi ya Tanzania, je, anaweza kumudu kasi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, na vipi utaratibu wa kule, wanaweza kweli wakamtoa kuja Tanzania?
Vipi Nabi hamuhitaji? Kwa sababu Nabi anamtaka mchezaji ambaye alishawahi kumfundisha na anajua vizuri, na kocha Sid pia anamtaka mchezaji huyo kwa sababu alishawahi kumfundisha, anamfahamu vizuri. Dominic Salamba huyu ni kiungo fundi, ni kiungo ambaye anasifika sana kwenye maeneo ya kukaba na kupiga pasi pia. Kwako nataka tuzungumzie japokuwa kidogo, kabla tujatazama dili lake likoje, ni mchezaji wa aina gani kwa upande wako?
Nafikiri ni miongoni mwa viungo ambao ni wazuri kwenye kukaba kama ulivyozungumza, lakini pia kwenye kupiga pasi, ila ana kasi pia ya kuweza kuendana na kasi ya mwalimu, kwa sababu anakimbia kwenye eneo kubwa, sio kiungo ambaye anakuwa anajikatia eneo, na kuna wakati unaweza kuona uwezo wake kuweza kupiga mashuti, lakini sifa kubwa kabisa ni uwezo wa kupiga pasi sahihi katika umbali wowote.
Yes. Eneo lake, yes. Yeah.
Anaweza akapiga pasi katika umbali mfupi na katika umbali mrefu, kitu ambacho kwa sasa hivi Yanga wanakuwa nakosa ukimtoa Aucho ambaye ndio kama ni mzizi wa timu, na walimu siku zote wanapenda kuchukua wachezaji ambao waliweza kukaa nao ili kuweza kwenda kutumikia zile pande ambazo wanakuwa wako nazo. Kwa binafsi nikimsikia Given naona kwamba kweli mwalimu Sidi amedhamiria kuitengeneza Yanga anayoitaka, na naamini kwa mazingira ya viongozi wa sasa wa Yanga walivyokuwa na viongozi ambao wanaamini kwenye utaalamu kwa maana professional, wakimkabidhi mwalimu timu wanamwachia, naamini watatoa nafasi kwa mwalimu ili kile ambacho anakiona katika muono wake aweze kwenda kukiapply katika uhalisia na watu waweze kwenda kuenjoy.
Yes.
Na sasa hizi kumchukua mtu kutoka South Africa imekuwa sio ngumu kwa sababu tayari nani yule Skudu Makudubela alishafungua milango, kwa sababu wakati mwingine panakuwa pana hizo scenario, panakuwa pana rumors kwamba nchi iko hivi, hakuna maisha mazuri, yani kama ambavyo watu wengi ambao wametokea Europe si wakija Tanzania sasa, kumbe kuna magorofa, kumbe kuna barabara nzuri, kuna magari mazuri, yani wakati mwingine watu wanakuwa na mitazamo tofauti ya kusikia.
Yeah. Kuja kufungua njia, yes.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawajui ambayo Tanzania yapo, lakini baada ya kuja Skudu akaona maisha ya Yanga, akaona jiji la Dar es Salaam, akaona Fly Avic na vitu vingine, akavutiwa na watu wakaanza kuona na kupata feedback kule kwao. Kwa hiyo tokea pale Yanga sasa imekuwa ni rahisi, mchezaji yote kutoka South Africa akihitajika na klabu ya Yanga ni rahisi, kwa sababu tayari wana reference. Kwa hiyo siuoni huo ugumu, lakini pia mwalimu huyu ambaye alipita kule na ile timu ya TS Galaxy ni miongoni mwa mwalimu ambaye alikuwa anasifika kwa kuweza kutoa kuibua vipaji vingi.
Yes.
Ameuza wachezaji wengi kwenda Kaizer, kwenda Orlando, kwenda Mamelodi.
Yeah.
Kwa hiyo wanamfahamu, ni mwalimu ambaye anapenda kuamini vijana na kuweza kukuza vipaji vyake, na vijana wake wengi wameweza kutoka. Kwa hiyo leo hii tena mchezaji ambaye alikuwa amemuandaa katika level ya kule, akisikia mwalimu anamhitaji, wakati mwingine inakuwa sio nguvu.
Yes.
Kwa binafsi nafikiri ni dili ambalo linaweza kwenda kutimia kwa 80% kutokana na mahusiano ambayo yametengenezwa na mwalimu, lakini pia na kile ambacho Skudu alifanya kwa upande wa Yanga.
Ndio, sasa mimi mtazamo wangu, je, Kaizer Chiefs huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahitaji sana. Young Africans ukitazama Ibrahim Abdullah Bacca, japokuwa siku za hivi karibuni watu wanasema amekuwa anapanda shuka fulani hivi, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji wa kutumainiwa sana. Hizi klabu zitakubali kweli kuriski namna hiyo? Yanga wamtoe mchezaji wao, alafu Kaizer Chiefs nao wamtoe Given Msimango.
Kikubwa kinachoangaliwa ni proper replacement kwa nafasi husika.
Yes.
Yaani ukiona Yanga wanamtoa Bacca, maana yake washajua nani anaweza kuja kufanya kazi ya Bacca. Na ukiona Mamelodi wana nani ya Kaizer wanamtoa Given, maana yake mwalimu atakuwa anajua nani ambaye anaweza kwenda kufanya kazi yake. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanakuwa na mahitaji tofauti.
Yeah. Yes.
Unaona? Yaani ni rahisi Yanga kuweza kuziba pengo la Bacca kuliko Yanga kuziba pengo la Aucho. Kwa nini? Kwa sababu tayari washajaribu viungo wengi lakini bado hawakufanikiwa.
Yes.
Kwa nafasi ya ulinzi Yanga wanaweza wakacheza bila kuwa na Bacca na timu ikaenda, kwa sababu kuna walinzi ambao wako nao, lakini pia ni walinzi wa kati wao nao wa kutosha wengi.
Ndio. Okay. Ndio. Kwa jinsi ambavyo wewe taarifa hizi zimekufikia, hili dili linaweza likatimia kwa asilimia ngapi?
Nafikiri kwa mimi nikiliangalia ndile ambao nalifikiri lina 80%, lakini 80% sana naona kwenye mwanzo wa msimu unaokuja, sio kwa msimu huu, kwa sababu kwa dirisha kubwa maana yake wanakwenda kufanya biashara ya kufanya ni swap deal, tupe huyu tukupe huyu, na ataongeza pesa kutokana na value ya mchezaji dina kamili.
Okay. Kwenye dirisha kubwa manake.
Lakini naamini kwamba katika msimu unaokuja Yanga watakuwa na kikosi bora zaidi ya hiki ambacho tunaweza kukiona kwa sasa.
Jamvika na SALAMBA, mambo yamekaaje huku? Miongoni mwa taarifa kubwa watu wanapenda kusikia kupitia hapa Kings Media ni kutokana na Jamvika na SALAMBA. Watu wanasikia raha kweli kweli wakisikia namna gani wanaweza wakaokota maokoto kupitia jamvi kubwa la SALAMBA.
Nafikiri Jamvika na SALAMBA ni ufalme wa maokoto ambao lengo lake ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania wa hali ya chini, ya kati na ya juu anaweza kujipimia kulingana na mahitaji yake. Ndio maana tumewapatia odds zaidi ya 1000. Kwa maana wewe utaamua tu. Juzi ndugu yangu mmoja Bartholomeo ali katika zile odds 1000 akapata odds 380.
Yes.
Alafu akatia shilingi 50,000 pale.
Kwa hiyo amejivunia kitita kikubwa sana cha pesa, na bahati nzuri alinikumbuka ndugu yake kama tips, akanipatia hela ya mafuta kama 700,000 hivi. Kwa hiyo watu wanatengeneza pesa, watu wako mjini, watu walalamiki, sio kwamba watu wakati mwingine wanasema oh, nimerogwa, maisha magumu, sisi na chuki.
Yes.
Hapana, hujapata njia sahihi. Cha kufanya njoo tujaribu. Uzuri ni kwa buku yako, tunakuja watu tujaribu siku mbili tatu, afu unaondoka, baadaye utakwenda kuzungumza. Lakini wote ambao waliingia hawakuweza kutoka, kwa sababu mpaka leo hii idadi yetu inazidi kuongezeka na kwa familia yenye watu wengi sana. Cha kufanya ni simple tu, chukua simu yako, andika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, piga okay, then utaambiwa ingiza namba ya kampuni. Usiwe na wasiwasi, Jamvika na SALAMBA namba yake ni 610 251, 610 251 28 mwishoni, 610 251 28. Baada ya hapo unaweka kiasi kwa siku shilingi 1000, kwa wiki 5000, kwa mwezi 15,000, na wala VIP ni shilingi 30,000 kwa siku 5. Na nafikiri VIP wanaendelea kula baridi kwa sababu kila siku wanavuna maokota kutosha kuanzia odds 5 na kuendelea. Kwa cha kufanya baada ya hapo utapokea ujumbe kutoka Selcom SALAMBA TV ukiwa umejiunga na kuendelea kufanya jambo lako, ambao kwa siku tunatoa saa 5:30 asubuhi na VIP 7:30 mchana. Karibu jiunge Jamvika na SALAMBA, ufalme wa maokoto.
Bana, sisi tuna mambo mazuri kweli kweli. Hiyo ndio Jamvika na SALAMBA, unapata kitu roho yako mwenyewe inapenda. Lakini ukiachana na Jamvika na SALAMBA pia tunapewa nguvu kubwa pia mno na Cisco J Entertainment. Ni kampuni bora ambayo itafanya sherehe yako iwe nzuri mno. Wana huduma ya MC, wana huduma ya muziki, lakini pia picha pamoja na video kwenye shughuli yako. Waone vizuri ili wakuburudishie sherehe yako, enjoy. Utakutana na MC Cisco, MC ambaye sherehe yako ikiwa inaisha kama vile ndio inaanza. Umeelewa vizuri eh? Alafu pia atakupa kitu roho inapenda, muziki mzuri, yani music system itakuwa imetulia kwenye sherehe yako. Lakini kama wewe unataka pia kusaidia vitu vingi na kusaidia, kuna ofa pia, watatoa gari bure kwenye sherehe yako aina ya Range Rover. Kwa hiyo utaongea nao vizuri ili wakupatie. Huenda hujawahi kupanda Range Rover ama Discover, lakini wao watakupatia kama ofa ambayo inapatikana kwenye package zao. Bwana MC Cisco, Master of Ceremony. Mimi naitwa Cisco, kwaheri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.